Naitwa Abubakar Mohamed Lunda, mrajisi wa vyama vya michezo Zanzibar. Leo tumepata fursa ya kuzungumzia changamoto za vyama vilabu ambavyo tunavisajili hapa Baraza la Michezo katika hii ofisi ya mrajisi wa vyama vya michezo. Sisi kama serikali tunahamasisha na kuwa encourage, yani kuwahimiza wananchi na wanamichezo kwa ujumla wao kwamba wasajili michezo tofauti tofauti ili tuweze kuleta hamasa na uchangamfu katika mitaa yetu hapa Zanzibar, huku tukiamini kwamba michezo itasaidia pia kuleta utalii. Lakini kuna changamoto kubwa ambayo sasa tumeona inazoeleka na sisi kama baraza tunaandaa utaratibu wa kuona changamoto hii tunaweza tukaiondoa vipi. Utaratibu ni kwamba mtu anapokuja kusajili klabu au chama, unatakiwa unapowasilisha katiba itueleze pia ndani ya katiba yako utueleze ni kwa namna gani umejipanga, taratibu zipi, vyanzo vipi vya mapato ambavyo wewe utakuwa unavitegemea ili kuweza kuendesha shughuli zako. Licha ya kwamba serikali inasaidia michezo, lakini serikali imejikita zaidi katika kuimarisha miundombinu na sote ni mashahidi katika awamu hii ya nane. Kwenye hilo hatuna wasiwasi nalo na tunafurahia, lakini changamoto tulionayo kubwa ni vilabu na vyama sasa kuona wao sasa hawatekelezi wajibu wao wa kisheria kwa kwamba wao wanapaswa walipe ada katika ya usajili kwa mrajisi kwa mwaka. Vilabu vinalipa 10,000 na vyama vinalipa 100,000. Changamoto tulionayo, tuna vilabu takriban vya michezo yote vinaweza kufika vilabu 2,000 kama na 800 na zaidi kidogo, na vyama vyote tuna vyama 44, lakini cha kushangaza vilabu peke yake ambavyo at least vinalipa kidogo ni vilabu vya mpira wa miguu, na vyenyewe si vyote. Ulipaji umekuwa ni wa kusuasua sana, licha ya kwamba sisi kama baraza tunafanya jitihada za kukutana nao, kutoa matamko, kuwaandikia barua na ili kwa njia tofauti tofauti tunatumia za kuwakumbusha, wamekuwa wao wenyewe wazito sana. Hii ni changamoto kwa sababu michezo inahitaji pia gharama na gharama hizi hazitoki serikalini. Wewe wakati unaanzisha klabu, basi jipange kabisa namna gani klabu yako utaiendesha. So ni aibu na ni kwa kweli ni si ungwana kwa wanamichezo kushindwa kulipa 10,000 tu ya ada ya mwaka ya mradi kwa ajili ya kuboresha harakati zetu za kimichezo. Kwa hiyo sisi kama serikali tunatoa wito kwa wanamichezo wote, lakini hususan wale ambao ni viongozi kwenye vilabu. Moja, sisi tunatengeneza utaratibu wa kuwapatia elimu viongozi, makatibu pamoja na wenye viti wao ya namna gani wanaweza kuwa viongozi bora. Lakini wakati tunafanya hayo na wao wajitahidi basi wakamilishe zile ada ambazo ziko kisheria, waje walipe ada kila mwaka. Kila ambaye ni kiongozi wa klabu ahakikishe kwamba analipa hiyo ada ya 10,000 pamoja na wale wa vyama walipe 100,000. Hii ndio itatusaidia sasa kurejesha kwenu. Tunaposema tutaandaa mafunzo ya viongozi, manake gharama hizi zitatokana na hicho ambacho nyinyi mnachangia, ili baadaye tuwe na ufanisi na tuwe na michezo ambayo wana michezo bora, lakini pia tuwe na viongozi bora kwenye hayo maeneo. Otherwise nitoe wito tu kwamba hili jambo tulichukulie serious na wana michezo wote tulione kwamba ni la kwetu. Kuto kulipa hizi ada ni changamoto kubwa sana katika uendeshaji wa au usimamizi wa hivi vilabu. Kanuni iko wazi, usipolipa ada kwa mwaka ndani ya mwaka mmoja, basi hiyo klabu ifutwe. Kama tutakuwa tunatumia utaratibu huo, kwa kweli tutabakiwa na vilabu vichache mno, jambo ambalo sisi kama serikali hatutarajii na wala hatufurahii twende huko. Lengo letu tuwe na vilabu vingi, tuwe na wanamichezo wengi, kila pahala pawe pana matamasha ya michezo ili watalii waendelee kuja katika nchi yetu. Kwa hiyo tushirikiane ili kuweza tunakamilisha hili, vinginevyo sisi kama baraza tabidi tutumie utaratibu ambao upo kisheria kwamba tuvipunguze hivyo vilabu, na hilo kwa kweli liko njiani, kwa sababu kuna utaratibu tunauandaa kwa ajili ya kuvihakiki hivyo vilabu, ili kila ambaye yuko tayari alipe na kila aliyekuwa hayuko tayari basi tumuondoe, ili twende tubaki na wale wachache ambao wako tayari kusimamia miongozo ya michezo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.